Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Naam, al-insanu qad yatgha. Limadha? Li'annahu ra'a fi nafsihi 'aliman, ra'a fi nafsihi ghaniyan, ra'a fi nafsihi ma indahu min shay'in au ma indahu shay'in min al-marad, qad yatgha, qad yahtaqir akhahu al-muslim li'annahu istaghna min kulli shay. Falidha qala Allah tabaraka wa ta'ala: kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Wa rubba qad yara fi nafsihi annahu la hajata min akhihi shay, fayahtaqir akhahu almuslim, wa qad yas'aluhu man ana fi tariqati al-iqtiqar. Qad yas'aluhu fi nafsihi: ata'rifuni man ana? Wala yadri law sa'ala nafsahu min qabl man ana wa ajaba nafsahu lakana khayran lahu. Marra Harun al-Rashid yawman min al-ayyam birajulin, wa na'rifu Harun al-Rashid man huwa. Famarra birajulin wa sa'alahu: ata'rifuni man ana? Ajabahu hadha ar-rajul, ajabahu: na'am, a'rifuka haqqa al-ma'rifa, a'rifuka haqqa al-ma'rifa. Naam, man ana? Qal: anta awwaluka nutfatun madhira wa tahmilu fi batnika al-'adhira wa akhiruka jifatun qadira. Hadha al-jawab min hadha ar-rajul. Madha ajaba Harun ar-Rashid? Ajabahu: wallahi araftani haqqa al-ma'rifa, wallahi araftani haqqa al-ma'rifa. Idha kana rajul yas'alu nafsahu au yas'alu akhahu al-muslim: ata'rifuni man ana, fi tariqati al-ihtiqar, wala yadri man huwa, falyatabawa maq'adahu, wala nadri ay maq'ad hadha, falyatabawa maq'adahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam nabiy Allah wa rasulahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa bado tuko kwenye shamra shamra za kuisherekea Eid al-Adha, ikiwa bado tuko katika ibada adhimu ya kuchinja wanyama kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo wa kufanya vile. Hii ni ibada adhimu, hii ni ibada ambayo ni muhimu sana kwao, japo si mada yangu ya leo. Ibada hii mashekhe wameshaizungumzia, kwa sasa hivi ni watu wanaitabik tu, watu wanaitekeleza, na tunaombea wale wanaoitekeleza ibada hii wawe wanaitekeleza ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu, sisi tunaikubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa tahta hadhihi alkalima kuna maneno mengi sana, kuna shurut, kuna adab, akhlaq ndani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa Muislamu siku zote anaishi tahta alkanun, chini ya kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, chini ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akikengeuka inakuwa ni hatari kwake. Sasa leo insha Allah Ta'ala tutazungumzia amran basita, jambo dogo, jambo ambalo kwamba huwa linatatiza tu watu kwenye vifua vyao. Yani mkitangulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ameisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla innal insana layatgha. Sivyo hivyo, ama mwanadamu huenda akavuka mipaka. Mwanadamu huenda akavuka mipaka ambayo ameekewa, usipite hapa, akapita. Sababu gani? Allah asema arraahu istaghna, kwa kuwa amejiona kwenye nafsi yake, amejitathmini, akagundua kwamba yeye ako vizuri. Aidha amesoma, inaweza kuwa ni ilmu ya kidini au ilmu ya dunia. Amesoma, ako na shahadati kadhaa, ako na masters na nini, ako na madigrii. Yani akikaa hivi anaona, mimi nimesoma vizuri na nimechukua muda wangu kusoma. Halafu akakaa pia vile vile akajitathmini, akaona Allah pia amenibariki na visenti, kama ni mali pia alhamdulillah ipo, nimesoma, mali pia ipo. Lakini pia akakaa akajitathmini, akaona ni mwaka gani ambao mimi mwisho nilienda hospitali nikalazwa? Ni kitambo sana, labda miaka 20 iliyopita. Na kama ni miaka 20 iliyopita, bimaana atajigamba, mimi niko na afya zangu, mimi ni mzima, mzima, hali niko vizuri. Lakini akakaa akajitathmini pia, Allah amenijalia najistiri vizuri, mavazi msafi, kila kitu kiko sawa. Asipochunga ndio pale Allah anasema, akatumia la yatgha, huenda mwanadamu akavuka mpaka Kwa kuwa amejitathmini akaona ako vizuri, arraahu staghna, ametoshea. Sasa suali mwanadamu mara nyingi ambalo anafaa kujiuliza yeye mwenyewe nafsi yake, mara nyingi anamuuliza mwenzake. Sababu gani? Anaweza muuliza mwenzake suali kwamba unanijua mimi ni nani? Labda ni OCPD, labda ni OCS, labda ni mkubwa fulani, MP, ni nani, yani vyeo hivi vya duniani tunavielewa. Lakini akaja mahali watu hawamjui, lakini kawa labda kuna mtu ameongea kitu ambacho anaona hakimwendei vizuri, akamuuliza, wewe unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni nani? Lakini kabla hajamuuliza mwenzake lile swali, angelijiuliza mimi ni nani? Man ana, mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye mbele ya watu hapa nimevaa kanzu nzuri, nimeipiga pasi imenyooka, mafuta au marashi niko nayo mazuri, lakini lao Mwenyezi Mungu asijalie, lao Mwenyezi Mungu akajalia nikajisaidia hapa hapa, tumbo likanivuruga tu, mambo yakaenda mrama, nikajisaidia, hakuna atakayenikaribia. Huyo ni mimi. Lakini hali hiyo labda itatokea kwa sababu jambo fulani limempata. Mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye saa hii naweza nikazimia hapa na watu wanibebe mzobe mzobe kunipeleka mahali ili nisaidike. Mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye time yoyote, wakati wowote naweza nikaingia kwenye ajali. Navuka bwana barabara, ghafla pikipiki ama gari nini imemgonga. Dakika mbili au dakika moja iliyokuwa kabla alikuwa anatembea na miguu yake, lakini baadaye au dakika moja hana miguu huyu. Hata akipelekwa hospitali atarudi na mikongojo tena. Hapo ndipo tunapojua mimi ni nani. Ni mtu ambaye naweza nikageuka kilema wakati wowote. Mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye naweza nikuwa kipofu wakati wowote. Hii ni swali lazima mtu ajiulize nafsi yake mara kwa mara. Kabla hujamuuliza mtu unanijua mimi ni nani, jiulize mimi ni nani? Mimi ni mtu ambaye ni dhaifu mbele ya wengine. Mimi ni mtu nimetoka wapi na mwisho wangu ni wapi? Marra Harun ar-Rashid yawman min al-ayyam birajulin. Harun ar-Rashid siku moja, Harun ar-Rashid alikuwa ni mfalme, kuna uwezo wake, mambo yake mazuri. Kapita kwa bwana mmoja. Halafu swali hili vile tunavyosema tu, anamuuliza kijana, ataarifuni man ana, unanijua mimi ni nani? Yule bwana alimwambia, naam, aarifuka haqqa almaarifa, nakujua vizuri tu, nakujua vizuri sana. Naam, mimi ni nani? Kama unanijua mimi ni nani? Yule kijana alimjibu kumwambia, anta awwaluka nutfatun madira, wewe chanzo chako, mwanzo wako ulikuwa ni matone, mbegu ya manii ambayo leo kama watu wanakula hapa chakula chao vizuri, ukachukua lile tone ukaliweka hapo karibu, watu wote sasa, we nini bwana, mambo gani haya bwana? Watu watachukia. Huyo ndo wewe. Watahmilu fi batnika al'adhira. Ya Harun ar-Rashid, hapo ulipo sasa hivi Tumboni mwako umebeba vitu, lau vikatoka kwa mahali ambapo sipaka, inabidi uende chooni, uende mahali msalani umejistiri vizuri, lakini ikitoka mbele ya watu, watu watakukimbia. Huyu bwana sasa ni mfalme ndio, lakini hali yake sasa si nzuri, watu watakukimbia. Ndio wewe huyo Harun. Wa akhiruka jifatun qadira, na mwisho wako ukifariki, ukianguka hivi, siku ya kwanza bwana ukiwachwa pale itakuwa ni sahali, ya pili labda watu watavumilia vumilia kidogo, ya tatu hakuna mtu atasongea. Ndio unaoza hivyo, harufu inatoka. Huyo ndo wewe. Madha ajaba Harun Rashid? Harun Rashid alijibu nini? Alimjibu kumwambia yule kijana, wallahi araftani haqqal ma'rifa, wallahi umenijua vizuri. Huyo ndo mimi, si mfalme niko na nguvu gani au na nini? Umenielewa mwanzo wangu na ninavyoishi na mwisho wangu, umenielewa. Bimaana kibri ndani yako kinafaa kisiwepo kabisa, kwa kuwa uko na mali, kwa kuwa uko na ilmu, kwa kuwa uko na siha, lakini kisipatikane chochote, hata chembe ndogo ya kibri kwenye moyo wako. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi mtu ambaye ako na chembe ndogo. Wacha kukuwa na kibri, lakini mtu ako na hata chembe ndogo ya kibri haingii katika janna. Wa ikhwani al-aizza, ndugu zangu Waislamu, idha aradna aljanna, ikiwa kweli sisi twaitaka pepo, ikiwa kweli sisi tunataka kuingia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazim an nutahhira alqalba min alkibri batatan, ni lazima tutahirishe mioyo yetu kutokamana na kibri kabisa kabisa, kusipatikane hata tembe ndogo ya kibri kumdharau Muislamu mwenzako. Hata ukajiona wewe uko vizuri, ukipita mbele ya mwingine hata salamu humtolei. Hatujalelewa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ati salamu inatolewa tu kwa rafiki yako au salamu inatolewa tu kwa labda kabila yako au mwanabiashara mwenzako ama mwanaspoti mwenzako. La, Uislamu mahali popote pale ukikutana na, yani masahaba wamelelewa vizuri, masahaba wamelelewa katika akhlaqi nzuri sana, kiasi kwamba salamu ilikuwa ni jambo kubwa linalowaunganisha na watu kusalimiana na kupeana mikono hivi, madhambi yao hupuputika, madhambi yao hufutika, kwa sababu amejiosha nafsi yake na mu'min mwenzake. Wangapi wanaofanya hiyo? Wangapi wanaopita bila kusalimia? Wangapi wanaopita na kuwadharau wengine? Wangapi hili ni jambo ambalo kwamba ni tanabuh tu, tunaambiana kwamba jamani, Uislamu unatupeleka direction hii na wala tusifuate direction hii. Ala sallu ala nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم وارضاهم، وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Allahumma innaka qaribun mujibu da'wa.